Amen. Kwa hivyo tunaendelea vizuri. Biblia inasema kwamba nanyi katika kusali msipayuke payuke kama watu, maana wao hudhani watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Nadhani hiyo tumeipitia na nimekuambia unaposema maneno mengi mbele za Mungu sio ati ndio utajibiwa. Unachosema kitu kiko ndani ya moyo wako ndio utajibiwa. Amen. Kwa sababu maneno mengi hutokana na mawazo. Amen. Kitabu cha Ecclesiastes chapter 5 verse 2 inasema kwamba ukienda mbele za Mungu hakikisha umejichunguza na kujua unachohitaji. Usipayuke maneno maneno mengi, ujue Mungu yuko mbinguni na wewe uko duniani. Inamaanisha nini? Haleluya. Inamaanisha ya kwamba wewe jua ya kwamba God is a spirit and you are operating in the flesh. Kwa hivyo before you go before God, ujue ya kwamba Mungu anajua moyo wako. Kwa hivyo ukienda mbele za Mungu, sio maneno mengi yatafanya maombi yako yajibiwe, ni neno lililo moyoni moja tu litafanya ombi lako lijibiwe. Bartimayo walipokuwa anamwambia Yesu, mwana wa Daudi unihurumie, it was from his heart. Na ndio maana hata wanafunzi wake walipojaribu kumkomesha, because Jesus could see what was in the heart of Bartimayo. Yale maneno mengi Bartimayo alikuwa anasema yalitoka kwa moyo, hayakutoka kwa, it was not a want for Bartimaeus to be healed. Haikuwa kutaka kwa, haikuwa ati lilikuwa ni hitaji lake yeye kuponywa. It was from his heart. Amen. It was from the heart of Hannah kupokea mtoto. Kwa sababu ilikuwa yani unajua what happens, ndio kitu kirest kwa moyo wako, ndio kitu kikuwe hitaji la moyo wako. Hiyo kitu unaiomba sana, unaiomba sana mpaka inakuja inatoka from your mind to your heart. There is a transition ya ile kitu unataka, kama unaitaka na unamaanisha, it moves from a want to a need, kwa sababu inatoka kutoka kwa mawazo, ina shift mpaka inaenda kwa moyo. There is a transaction between your mind and your heart. Amen. Mara mingi ile kitu tunahitaji huwa ina shift kutoka kwa hii ulimwengu ya mwili mpaka tuipeleke mpaka kwa ulimwengu wa roho, ndio ikue hitaji. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama unapata kitu, pigia Yesu makofi mazuri. Tulisema leo tunajifunza na nashukuru Roho wa Mungu kwa sababu tutajifunza na tukue na ufunuo wa uombezi ni nini. Aya, Biblia inasema ya kwamba basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnachohitaji kabla ninyi hamjaomba. Nimekuelezea vile Mungu anajua kile unahitaji kabla hujaomba, kwa sababu yeye ni roho, na kama kile unahitaji kama kiko ndani ya roho yako, hata kabla hujaomba Mungu anajua unahitaji kitu fulani. Kumbuka Biblia haijasema anajua kile unachotaka, amesema kile unachohitaji. The Bible has not stated what God knows what you want before you state it. God knows what you need. Amen. Sometimes the will of God is bitter. Wakati mwingine mapenzi ya Mungu kwetu huonekana kuwa ni makali, lakini yana sababu. Amen. Tuendelee tujifunze. Inasema basi ninyi mnaposali salini hivi. Sasa wale wanajifunza tumeingia sasa kwa somo lenyewe. Hiyo ilikuwa tu introduction. Sasa tumeingia kwa somo lenyewe. Na natumai mtaniwia radhi, muda umeenda sana, kwa hivyo nitaenda kwa haraka. Kwa hivyo uwe makini. Akawaambia basi salini hivi. Tumeingia kwa the Lord's Prayer. Amen. Hili ni ombi labda watu wengi ulichukulia tu hivi hivi, lakini hili ombi ndio msingi wa maombi ya Mkristo. This is the foundation of every Christian. Sio ombi la, unajua watu wengi wanasemanga hii ni ombi la Wakatoliki. Amen. Ukisikia mtu akiomba Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, unaona huyu ako na Ukatoliki mwingi sana. Amen. This is the Lord's Prayer. Hili ni ombi la Yesu na ndio alifunza wanafunzi wake, na sisi ni wanafunzi wake, Na tunataka atufunze kwa undani ili tunapofanya ombi hili tukue na uzito wa hili ombi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama tuko pamoja nipungie mkono, na kama tunapata kitu tupigie Yesu makofi mazuri. Kwa wale wanaendelea kuingia, tujaze viti vya mbele na karibuni sana katika jina la Yesu. Chapia mwenzako high five, mwambie tunaendelea vyema katika jina la Yesu. Na kama ameingia mwambie tunaendelea kujifunza kuhusu maombi. Tunasoma kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 5 na kuendelea, na tumefika mstari wa 9. Baba yetu aliye mbinguni. Nakumbuka ya kwamba Biblia inaenda ikiweka koma, na koma inamaanisha nini mwalimu? Tuna mwalimu. Kipaza sauti itembee tafadhali.
Koma inamaanisha ni ile hali ya kupoa kidogo ndio uendelee, kupumzika kidogo.
Bas. Baba. Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi kwa sababu ya hilo jibu. Akasema Baba yetu aliye mbinguni, akapumzika kidogo ndio wapate ufunuo wa hiyo neno. This is relation. Ya kwamba in the book of John chapter 1 verse 12 inasema wote waliompokea aliwapatia uwezo wakawa wana wa Mungu. Every time you are praying the Lord's prayer, kitu cha kwanza kinahitajika kwako ni imani. Amen. Imani ya kwamba I am praying to my Father. Wacha nitumie mfano wa Roy hapa na wa dad, Bishop Simiyu. Wakati Roy anamuomba baba yake kitu na wakati Ken anaomba bishop wetu kitu, kuna utofauti pale? Kuna tofauti ama hakuna? Pastor Njogu tuambie. Kipaza sauti tafadhali, ninasema itembee. Amen.
Ken, Roy ni mtoto wa Bishop.
Amen.
Ken ni la Bishop.
So Pastor Njogu, kabla hujaketi, ni nani atapata anachoombea kwa haraka kuliko mwingine?
Ni Roy.
Na ni nani atakuwa na imani ya kwamba hii kitu lazima nipate?
Roy.
Amen. Pigia Yesu makofi kwa sababu ya hilo jibu. Nataka nikufungue ya kwamba when we are praying every prayer, because nimekuambia this is a foundation of every praying Christian, ya kila muombezi, ya kwamba tujue ya kwamba Biblia inasema the book of Hebrews 11:6 ya kwamba yoyote anaenda mbele za Mungu lazima awe na imani, kwa sababu Mungu anapendezwa na mwenye imani. Na tumepata ya kwamba when we are going before God, Yesu akamwambia wanafunzi tujue tunaenda mbele ya Baba yetu. Kwa hivyo imani yetu iwe juu ya kwamba ninachoombea ninamuomba Baba, hawezi akaninyima. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Ya kwamba huyu ni daddy. Kuna mwimbaji akasema no other God. Hebu niimbie hiyo wimbo acha tuchukue hata sekunde moja. Niimbie hiyo wimbo mwalimu wetu hapa. Kidogo tu nataka uimbe tu stanza ya kwanza, alafu tuendelee. We see how special our God is to us.
No other God can be called a father.
Wow, wow, wow.
No other God can be called a friend.
Na kama unajua pia unaweza endelea, na kama hujui kama mimi unaweza kula mdomo kidogo.
No other God can be called Redeemer.
Amen. Amen.
No other God coming back again. As we love your name, Jesus.
Jesus. Komea pale. Amen. Sijui ama umepata kitu kwa huo wimbo ya kwamba hakuna Mungu mwingine kwa ulimwengu ambaye anaitwa Baba kama Mungu wetu. Amen. Kuna miungu mingi katika ulimwengu huu, lakini haujawahi sikia Allah akiitwa Baba. Because one day I'll teach you about Allah. Allah is not God ambaye tunajua. Bwana Yesu asifiwe. Uachange kupatana na mandugu zetu unasema ati tunaomba Mungu moja wewe. Bwana Yesu asifiwe. Our God is the only God that ametuchukua tukakuwa watoto wake mpaka tuna hiyo uspeciali ya kumuita daddy. Amen. Na tunaenda mbele za Mungu tunamwambia our Father. Alafu inaendelea who art in heaven. Sasa nataka uendelee kupata kitu pale. Ya kwamba Uko na baba yako hapa Roi, lakini ukienda mbele za baba yako aliye mbinguni, sio huyu ako hapa duniani. So hiyo inamaanisha nini? Ya kwamba ukishamjua ya kwamba you have a relationship with your father who is in heaven, ya kwamba inaendelea, he is at in heaven and you are on earth. Reverence, umuogope. Amen. Umuogope is not at your level. Hayuko katika kiwango chako, hayuko katika kiwango cha baba yako ambaye ako duniani. He is in another level. Amen. Ako katika kiwango cha juu zaidi ya mababa yote unaweza jua. Kuna mababa wanaitwa sijui baba mtakatifu, sijui nani, sijui nani, lakini ako hapa duniani huyo. Amen. Our God, our Father, he is at ako katika mbinguni, he is in heaven. Reverence ya kwamba umuogope, ya kwamba unapoenda mbele zake ndio unachohitaji ni cha maana, lakini jua ya kwamba unayemuomba ni wa maana zaidi, muogope. Amen. Na ndio maana akaambia Waisraeli, msilitaje jina langu hivi hivi tu bure. Anasema hallowed be your name. Hallowed ni jina la Kigiriki ambalo linamaanisha kufanya kuwa mtakatifu. Amen. To make holy. Ina maana ya kwamba inamaanisha nini tunapoomba? Tunapoomba tuwe na wazo ya kwamba Mungu wetu ni mtakatifu. Amen. Tuwe na wazo Mungu wetu ni mtakatifu, ya kwamba tutapotumia hili ombi inapotuongoza, kwa sababu huu ni mwongozo ya vile ambavyo tunastahili kuomba. Tutakapoomba vile ambavyo Roho atatufunza leo, we are sure to get answers in our prayer. Mengi yako yajibiwa, lakini nina uhakika from today every prayer you pray before God is. Amen. Inaendelea kusema hallowed be thy name, ufalme wako uje. Perfection. Ufalme wa mbinguni, Biblia inasema kwamba ufalme wako uje. Ina maana gani? How God is operating in heaven, akuje operate kwa ombi lako. Amen. Akuje operate. Ukikuwa na hiyo omba, hautaona jambo kubwa mbele za Mungu, kwa sababu utajua ya kwamba ninayemuomba ako mbinguni, ninamtambua, ni mtakatifu, hakuna jambo lisilowezekana kwake. How God operates in heaven. How does God operate in heaven? He operates in this way that hakuna jambo ngumu mbele zake. Amen. Kwa hivyo unapoenda mbele za Mungu, umejua ni baba yako, umejua atakujibu, umejua ninachotaja mbele za Mungu kwangu linaweza onekana kubwa, lakini kwa baba yangu sio kubwa. Ako mbinguni, ana operate kiungu katika ufalme wake wa mbinguni, hakuna ufalme wa kulinganishwa na huo. Amen. Tunaendelea, inasema ya kwamba ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Amen. The will of God. Ujue ya kwamba tunaposema ufalme wake uje, tayari we have invited his will to happen in our prayers. Tumealika mapenzi yake yatimizwe kwa maombi yetu. Kwa hivyo tunapoenda mbele za Mungu, tunasema ya kwamba first tumesema hallowed be thy name, na hatukuweza kusema ni jina gani hilo we are hallowing. We are hallowing the name of Jesus. So kila wakati tunaomba, tunaomba katika jina la Yesu. Na tunatambua hilo jina ni jina takatifu. Na tumetambua ya kwamba hilo jina ni jina ambalo lina mamlaka. Na mamlaka sio hapa duniani tu. Tumesema mapenzi yako yatimizwe kama ilivyo mbinguni. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunasema ya kwamba mapenzi ya Mungu yatimizwe. Yesu alipokuwa anaomba katika Getsemani, Yeye mwenyewe aliomba akasema, mimi ningeomba hiki kikombe kiondolewe mbele yangu. Lakini akamwambia Mungu ya kwamba kama ni mapenzi yako. Wakati mwingi ni vile tunajipata we are praying in accordance to our will and not the will of God. Na ndio maana nikitangulia nimesema sometimes the will of God is bitter, but it is for our betterness. Amen. Kuna wakati Pastor Ken utaombea kitu fulani, lakini kama sio mapenzi ya Mungu. Na nataka nikupatie mfano wa mtu mmoja ambaye aliomba, kwa sababu nimekuambia Bwana Yesu asifiwe. Sijui ama unajua vile nimekuambia hapa, sijui ama unafuatilia. Kuna kitu unaweza kuwa unataka na you want to shift that thing from a want to a need. Na nikakwambia the more you pray persistently, the more utaomba ukisisitiza, hiyo kitu shift from a want and it becomes a need. Inatoka from the flesh to the spirit. And when it moves from the flesh to the spirit, Mungu hananga jawabu, ni kutimiza tu. Amen. Kwa hivyo kuna kitu Pastor Ken unaweza kuwa unaomba. Nataka nikuone vile Mungu ametupatia permissive will. Ametupatia ruhusa na Mungu anaweza jibu kitu, yani haikuwa mapenzi yake kujibu. Sijui ama unajua hivyo Pastor Ken. Kwa sababu gani? Hii kitu umesisitiza sana na imetoka from the flesh imekuja to the spirit, kwa sababu hii kitu umeiombea and you have shifted it from the physical realm to the spiritual realm. And whatever comes from the flesh to the spirit, God does not have a choice but to answer. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikupatie mfano moja. Soma kitabu cha Isaiah 18. In the book of Isaiah chapter 18, Biblia inazungumzia kuhusu mtu mmoja alikuwa anaitwa namna gani? Kama kuna wasomaji wa Biblia hapa, nani anazungumziwa pale in the book of Isaiah chapter 18? Zekaria. Amen. Zekaria alikuwa ameletewa ujumbe na Isaya. Akaambiwa ya kwamba jiandae kwa sababu wakati wako wa kufa umefika. Hezekia, yes. Hezekia akaambiwa wakati wako wa kufa umefika. That was the will of God, ya kwamba Hezekia wakati wake umefika na aondoke. Lakini Hezekia alifanya nini? Alienda katika akaangalia ukuta, akamlilia Mungu. Akamlilia Mungu sana. Mpaka whatever alikuwa anataka, it shifted from the flesh to the spirit, ikakuwa ndio hitaji lake. Hitaji lake ni yeye kuendelea kuwa hai. Amen. Lakini nataka nikuoneshe kwa nini hii haikuwa mapenzi ya Mungu. What did Hezekiah do wakati Isaya alirudi na akamwambia Mungu amesikia ombi lako na amekuongezea miaka 15. Alipoongezewa miaka 15, jamaa badala ya kuona uwezo wa Mungu akaalika the Babylonians kwake. And when he invited the Babylonians in his house, akawaonesha utajiri wake. Ah, ona vile nimeendelea, mambo yangu iko sawa. Ah, hata ulikuwa umesikia nilikuwa mgonjwa, sasa niko sawa. Niko na utajiri, mambo iko sawa, utajiri ni mwingi, mambo iko sawa. Now what the Babylonians did, wakajua, oh, hii ni mahali pazuri sana ya kuteka. This is a place we are supposed to capture. Wakati Babylonians walirudi kwao, walienda na wazo Israeli wako na utajiri mkubwa. Remember Hezekiah was a king. Kwa hivyo ombi la Hezekiah lilifanya Israeli kuwa mashakani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo chunguza sana kile unaombea. Isikuwe ombi lako kujibiwa ndio itakuwa shida kwa jamii yako, ndio itakuwa shida kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tumesisitiza tuombe katika mapenzi ya Mungu yatimie na sio yetu. Haleluya. Kwa hivyo Hezekiah vile alifanya, hata yule mtoto alipata after those 15 years. Manasseh, he became the worst king of Israel. Yaani hakuna kitu kizuri kilitokana na mapenzi ya Hezekiah. So kama ningeulizwa, mimi ningetamani hata heri mapenzi ya Mungu tu ingetimia. Kwa sababu Israeli walipitia machungu kutokana kutekwa nyara na Babylon, kuwa katika mfalme Manase ambaye alileta uombaji wa sanamu, wakatolewa kwa Mungu. Kwa Kwa hivyo kuna mambo mengine Biblia inatufunza tukiomba kama sio mapenzi ya Mungu, ni heri tukiomba tu. Ima ukiomba hakikisha umeambia Mungu, nimeomba mapenzi yako yatimie na sio yangu. Isikuwe hiyo kitu unaombea, hata kama umeisisitiza sana, itakuwa inakutoa katika uwepo wa Mungu. Amen. Tunasemanga Mungu wetu hajipendi. Mungu wetu hakuandika 10 Commandments kwa sababu anakuchukia. Alikuandikia kwa sababu anakupenda. Wakati unaua, wakati unachukia, wakati unaonea mwingine wivu, wakati unaofanya uzinzi, Mungu hakuna mahali anaumia. Kwa hivyo hakuandika Torati. The 10 Commandments was not written Mungu afaidike, iliandikwa wewe ufaidike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukiomba katika mapenzi ya Mungu, si eti kwamba tutafaidisha Mungu sana, sisi wenyewe ndio tutafaidika zaidi. Haleluya. Tupigie Yesu makofi tunapotamatisha. Kwa hivyo it is good kujifundisha kuomba katika mapenzi ya Mungu na sio yetu. Bibi ya Billy Graham alisema hivi, I quote the words of the wife of Billy Graham. Billy Graham was a very good servant of God. Alihubiri Umarekani, alihubiri places mingi, na bibi yake alisema hivi: nashukuru Mungu sana kwa sababu hakujibu maombi yangu 15 years ago, kwa sababu ningeolewa na mtu ambaye si mcha Mungu. Bibi ya Billy Graham aliishi kuomba Mungu ampatie mtu fulani awe bwana yake, lakini Mungu akampatia Billy Graham. Na vile walikaa na Billy Graham ndiye alikuja kushukuru Mungu sana. Nataka nikupatie mfano mwingine, Ayubu. Ayubu alisema in the book of Job chapter 42 verse 5 ya kwamba nilikuwa ninamsikia Mungu tu kwa masikio, lakini sasa namuona kwa macho, na ninatubu kwa kuanguka kifudifudi na kutubu zaidi kwa sababu nimejua Mungu ni nani. Amen. Kwa hivyo ni vizuri ya kwamba tujue Mungu ni nani kwa maisha yetu. Tumtambue Mungu, tutamani kuwa katika mapenzi ya Mungu. Tutamani maisha yetu, kunena kwetu yawe ni mapenzi ya Mungu kwetu. Tunaendelea, inasema ya kwamba hapa duniani kama ilivyo mbinguni, ya kwamba mapenzi ya Mungu yatimie katika roho zetu kama itakavyotimia katika ulimwengu huu wa mwili. Amen. Kwa sababu wakati tunaomba mapenzi ya Mungu yatimie kama ilivyo mbinguni, ikue kama ilivyo hapa duniani, hapo kuna maana fiche ya kwamba it is the will of God that we walk in the spirit and not in the flesh. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kama watu wamefika mahali wakapotea. Hii njia tunafuata kweli imefika mahali watu wakapotea. Amen. Kwa hivyo Yesu akaambia wanafunzi wake mapenzi ya Mungu yatimie mbinguni kama duniani. Ukumbuke ameanza duniani kama ilivyo mbinguni. Ya kwamba it is the will of God that whatever is happening in your flesh should be led by what is happening in your spirit. Amen. Na ndio maana kitabu cha Romans inasema ya kwamba wale wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Amen. Na kama from the start umetambua unaomba baba yako na wewe ni mwana wa Mungu, utatamani kutembea na kuomba katika Roho, ya kwamba mapenzi ya Mungu yanapotimia yatimie katika ulimwengu huu wako wa mwili. Kwa sababu ndivyo ilivyo mbinguni, ya kwamba 29:11 of Yeremia inasema Mungu anatuwazia mawazo mema. Kwa hivyo anapojibu maombi yetu anayajibu kwa wema, sio kwa kuhangaika kwako. Biblia inasema ya kwamba utupe leo riziki yetu ya kila siku. Nataka upate kitu pale. Utupe. This goes to the intercessors, waombezi. Jesus desired ya kwamba sio awafanye tu watu wa kuomba kujiombea, awafanye waombezi. That's why our Lord's Prayer inasema give us this day our daily bread. Haisemi my daily bread. Amen. Najua utaangalia saa, lakini hii ilikuwa na undani na ndio maana labda tumeenda Na nikitaka tu kuibia masaa, hata mimi nimepewa saa kai imeenda, wacha hata mimi sasa nijitetee. Amen. Kwa hivyo anaposema namna hii ya kwamba give us this day our daily bread, ya kwamba kila wakati unaomba chairlady, you should not be self-centered. No, you are an intercessor. Jua ya kwamba Yesu amekufunza kuwa muombezi, ya kwamba kila wakati unaomba, ujue sio wewe tu unapitia hiyo hali unapitia. Jifunze kuomba na uombee wengine. Amen. Jifunze kuombea wengine. Jifunze ya kwamba, for example, nitumie mfano mzuri. For example, niseme mimi sina koti ama sina shati. Badala ya kuomba Baba yetu uliye mbinguni, nimesema hayo mambo yote, nimefika kwa hitaji sasa nasema nikumbuke mimi Alexander, sina koti, nikumbuke tu, sina koti, sina shati, sina tu, yani let us tupate ufunuo. Tuombe ya kwamba utukumbuke, utukumbuke Yesu, utusamehee, utukumbuke hatuna mavazi, hatuna vyakula. In that way Mungu atajibu ombi lako kwa haraka, kwa sababu anajua kile anachoachilia, awachilii kwako peke yako, anaachilia kwa sababu ya wengi. Biblia inasema in the book of James chapter 4 verse 11, tunaomba lakini hatupokei, kwa sababu tunaomba kwa nia zetu wenyewe. We are self-centered. Kwa sababu nimeona Chairlady na TV, sasa hata mimi nitaomba Mungu anibariki na TV, ndio hata watu wajue hata mimi naombanga. Amen. Kwa sababu niliona Zombo ako na pikipiki, hata mimi nitaomba Mungu wangu nipatie pikipiki. Kwani unasikianga tu ombi la Zombo peke yake? Hata mimi ni mtoto wako, nipatie pikipiki, hata watu wajue hata mimi naombanga. Ndio ukipata hiyo pikipiki uanze kuturingia huku ukipitanga juu kama ndege. Amen. Kwa hivyo tujue ya kwamba Jesus has not taught us to be self-centered in our prayers. Mungu hajatufanya kubinafsisha ombi letu. Ndio maana ametufunza our Lord's Prayer, that we should pray, our Father who art in heaven, give us this day, ya kwamba our daily bread. Omba ukiombea wengine. Na kitu kingine, our daily, give us this day. Asemi ya kwamba give us tomorrow. Kuna kitu Yesu anafunza pale ya kwamba when we go before God, we should not be anxious about what will happen tomorrow. Tuombee hitaji ambalo linahusiana nasi leo. Should not be anxious when you go before God. Ewe Baba, nibariki na 100,000, kwa sababu hiyo 100,000 itatosha hata kesho. Ukinibariki na 100 Baba, sasa sitatosha tu leo. Au nibariki na 100,000, hata watoto wangu watakaa vizuri, hata watavaa vizuri. Mungu anajua kesho yako. We ombea leo, kesho yeye atafanya tu mambo yake. Amen. Ndio maana watu wengi tukienda mbele za Mungu ndio huwa tunapotea. Kwa sababu gani? We are worrying what will happen in the next hour. Tuko kanisani lakini mawazo yako sasa nikitoka church nitakula nini? Kwa hivyo hata ukienda kuomba you are still anxious. Hata nikiingia kanisani sasa nimeacha landlord ameniambia anafunga nyumba, sasa itaenda aje? Itaenda aje? Baba yetu uliye mbinguni, nikumbuke nyumba yangu iko karibu kufungwa, Yesu oi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kuombea hilo ombi, lakini not be anxious, kwa sababu in one way or another you shall be distracted. Amen. Tunaendelea. Wacha nimalize alafu nichukue maswali. Niko na dakika kama 5. Wana praise mtaniwia radhi, nataka niwaibie dakika 5 tu za maswali. Amen. Inaendelea kusema tukitamatisha ya kwamba mapenzi yako yatimizwe. Tumesema utusamehe deni zetu kama sisi navyo tunavyo wasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, bali tuokoe na yule muovu, kwa maana ufalme ni wako na nguvu milele na hata milele. Amen. Na tumekomesha pale. So tumepeleka mitaratara na tumesema ya kwamba yale yanahitajika, it is your relationship with God, it is the will of God to happen in your life. Ni wewe kujua hitaji lako la siku la dakika hiyo, na ni wewe kuomba msamaha mbele za Mungu. Ni vizuri kuomba msamaha kwa yale ambayo umekosea. Na kabla hujaomba Mungu msamaha, kumbuka amesema kwamba kama tunavyosamehe wadeni wetu. Nitachukua swali lako Pastor Njogu, nataka nitamatishe. Nitachukua swali, nataka nitamatishe kwanza, ndio wana praise wasinipige marungu huku nyuma. Kwa hivyo nataka nitamatishe. Inasema ya kwamba utusamehe deni zetu kama tunavyosamehe. Kwa hivyo inaanza ya kwamba kama tunavyosamehe. It is a present, wale walimu wanasema it's a present continuous ama ni past tense. Ya kwamba tunaanza kusamehe kwanza ndio tusamehewe. Hiyo ni kitu cha kwanza. Alafu kitu kingine tunafaa kujifunza ya kwamba Yesu amesema umuhimu wa kuenda mahali pasiri, umuhimu wa kujua kilicho moyoni mwako. Kwa hivyo ukisoma kitabu cha Mathayo 1:35, Yesu mwenyewe alijua kuenda katika mahali pasiri ina maana gani. Kwa hivyo tuweze kujifunza hilo ombi, tuweze kuliomba. Na kuna kitu ningesahau. Kwa nini Yesu akasema tunapoomba tusipayuke payuke, ya kwamba tusijirudie, ya kwamba lakini hili ombi si mara mingi huwa tunalirudia? Hapana, sio hivyo. Wakati tunaliomba hili ombi tukiwa tunamaanisha, hatujirudii. Lakini tunapoomba tuombe tu, hiyo ndio Yesu alimaanisha kujirudia rudia. Lakini hakusema kujirudia ni vibaya. Ukijirudia ukimaanisha, when you know the intensity of this prayer, when you pray ukimaanisha, ukiwa na uzito wa hili ombi litakuletea majibu. Lakini ukijirudia tu kwa sababu unajua inaombangwa, italeta majibu. Hiyo utakuwa unapayuka payuka. Nichukue maswali sasa katika jina la Yesu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nashukuru kwa somo hilo.
Utukufu kwa Yesu.
Tulianza Sunday na nashukuru kwa sababu umeenda kwa upana na utafsiri unaendelea kupanuka.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hivyo ningependa tu labda usomee mstari wa 8 wa Mathayo hiyo 6.
Utukufu kwa Yesu.
Mstari wa 8, nitaka kujua upana wa hilo ombi, kwa sababu gani kunaenda hivyo.
Amen. Biblia inasema kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 8 inasema, basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnachohitaji kabla hamjamuomba.
Kwa hivyo Mungu anajua kile nahitaji,
Amen. Anajua.
na kwa nini wakati namuomba hanipei?
Amen. Bwana.
Sasa hiyo ndio kile kinanisumbua.
Amen.
Nimeomba miaka 6, 7, 8 sijapewa jibu.
Amen.
Ni kwa nini?
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Na anajua.
Pigia. Amen. Amen. Pigia askofu wetu makofi. Unataka kujibu? Amen.
Asante.
Amen.
Kumjibu askofu ni kwamba Mungu hujibu kwa wakati wake.
Amina.
God's time is always the best.
Amen.
Hilo ndo jawabu.
Hapana. Nimeenda kwa mchungaji, kwa askofu, hata mpaka nimehama dini kwa sababu huyu askofu inaonekana ndio maombi yake haisikiki na huyu mchungaji.
Amen.
Kweli unaweza kuwa umeomba saizi Mungu umeomba gari kwa Mungu.
Amen.
Lakini Mungu anaona nikupatia hii gari unaweza fanya ajali kesho.
Yeah.
Amen.
So acha nicheleweshe hii gari, wakati wangu ukishafika nitakupatia gari ukiwa sasa uko na uzoefu wa kuendesha hii gari.
Amen.
That's why nasema kwamba wakati wa Mungu hoga siku zote hoga ni wasawa. Naweza kupatia gari leo, kesho kawa haupo duniani.
Okay.
Naweza kupatia mwaka ujao ikawa vizuri kwake.
Amen. Amen. Tumpigie makofi, ni jibu nzuri sana. Kumbuka Biblia inasema kwamba mrithi akiwa mwana hana tofauti na watumwa. The book of Galatians chapter 4 from verse 1 and 2. Ingawa ni Bwana wa yote. Ya kwamba kila unahitaji Mungu anajua ni chako, anajua. Anajua unastahili kukaa vizuri, anajua unastahili kula vizuri. Wewe ni Bwana wa yote. Lakini kwa sababu anaangalia bado haujakomaa kukua na hicho kitu, atagojea. Biblia inasema mpaka wakati ulioamuliwa na Baba. Anajua wakati fulani ikifika, chairlady, hii kitu ulikuwa unaombea nitakupatia. When time came kwa Hana kupata mtoto, alijua this is the right time. Kwa sababu alijua Samuel hakuwa tu kijana, alikuwa kijana ambaye atatumika na Mungu. Na